Kawaida, kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana-kondoo?
Safari ilianza, Ibrahim na mwanawe Isaka wakienda safari kama ilivyokuwa kawaida, kwenda mlima wa Moria wakamtolee Mungu kafara. Lakini siku hiyo mambo hayakuwa ya kawaida. Mwana Isaka akashangaa, hatimaye akauliza swali.
Baba nieleze, mambo si ya kawaida, kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana-kondoo?
Baba yangu
E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana-kondoo?
Ndipo Ibrahimu akamjibu mwanawe Isaka, "Ni Bwana Mungu ndiye atakayetupa mwanakondoo." Lakini kwenye moyo wake alitunza siri yake kuu, kwani kwa siku hiyo kafara ilikuwa mwana Isaka, alivyoagizwa na Mungu amtoe mwana wake Isaka.
E Baba nieleze, mambo si ya kawaida, kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana-kondoo?
Baba yangu
E Baba nieleze, mbona leo mambo si ya kawaida? Kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika ila leo ninashangaa yuko wapi mwana-kondoo?
Na akiwa tayari kumchinja mwanawe Isaka, sauti toka juu kwa Mungu ikamjia Ibrahimu, "Usimdhuru mtoto wako, nimeamini unanipenda. Jiulize mwenzangu, je, utii wako kwa Mungu wako, je, unalingana na ule aliokuwa nao Ibrahimu?"
E Baba nieleze, mambo si ya kawaida, kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba na kuni pia tumebeba, hakika
Baba yangu
Shangaa yuko wapi mwanakondoo? E Baba nieleze,
Baba yangu nieleze,
kwani twaenda kutoa kafara, lakini leo ninashangaa moto tumeubeba
kuni pia tumebeba,
hakika, ila leo ninashangaa yuko